Nataka tuzungumze kwa habari ya kuzaliwa na Mungu. Kuzaliwa na Mungu, tutaona maana yake nini na nini faida ya kuzaliwa na Mungu. Kiwa umepata, naomba unisomee tafadhali.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza. Kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Mstari wa 18, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Mstari wa kwanza mpaka wa tano umesoma kweli?
Mstari wa pili, katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani, isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mstari wa 18, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuzaliwa na Mungu. Kuzaliwa na Mungu. Waraka huu umeandikwa na Yohana mwenyewe. Yohana ndiye aliandika huo waraka katika miaka ile ya 85 mpaka 90 baada ya Kristo. Unakumbuka ya kwamba huyu Yohana ni yule ambaye alikuwa rafiki sana wa Yesu. Huyu Yohana ndiye aliyeandika Injili ya Yohana. Huyu Yohana ndiye aliyeandika waraka wa kwanza, wa pili, wa tatu wa Yohana, na pia ameandika Ufunuo wa Yohana. Haleluya. Yohana alikuwa ni mchungaji pia wa Efeso, wa mchungaji kule Efeso. Haleluya. Kwa hivyo kiukweli anapoelezea habari hizi anazielezea kwa undani. Kumbuka kwamba amewahi kuwa rafiki sana wa Bwana Yesu. Kwa hivyo wakati anaandikia kanisa kule Asia Ndogo na anaandika akiwa Efeso, anawaelezea habari ya kuzaliwa na Mungu. Haleluya. Habari ya kuzaliwa na Mungu. Tunapoongea habari ya kuzaliwa na Mungu, tukianza kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 3 pale, naomba pia usome. Kuzaliwa na Mungu. Injili ya Yohana 3:3. Anza tu mstari wa kwanza uendelee. Kuna mtu mmoja pale aliitwa Nikodemo. Hebu soma.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3, Biblia inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Amen.
Endelea.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa Nikodemo. Nikodemo wakati Yesu anamweleza habari ya kuzaliwa, inamchanganya. Inawezekanaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Inawezekana vipi mtu azaliwe mara ya pili? Huyu jamaa ishu ya kuzaliwa mara ya pili ilimchanganya, na sijui inawezekana hata wewe uko mahali hapa pia inakuchanganya habari ya kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu atusaidie. Asema tu isikuchanganye, twende pamoja halafu utaelewa. Huyu jamaa Yesu anamwambia usipozaliwa mara ya pili huwezi kurithi uzima wa milele. Nini basi maana ya kuzaliwa mara ya pili? Ama ninapoongea kuzaliwa na Mungu, Yohana anapoeleza nini maana ya kuzaliwa mara ya pili ama kuzaliwa na Mungu. Haleluya. Ukiendelea kusoma anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Ndio maana kila mmoja alizaliwa kwa habari ya mwili na tuko vizuri. Lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu atusaidie. Tulizaliwa mara ya kwanza, lakini kuna kuzaliwa mara ya pili, ambayo kama tumezaliwa mara ya pili, piga makofi kwa Bwana Yesu. Hapa ni pale ambapo tunamwamini Yesu, ni pale ambapo Bwana Yesu asifiwe, tunampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Katika kitabu cha Yohana tena 1:12. Yohana 1:12 inasemaje?
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Amen.
Ndio wale waliaminio jina lake, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wangapi wamempokea Yesu jamani? Haleluya! Ikiwa umempokea Yesu, wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Na ukiwa mwana wa Mungu, iko raha Bwana. Maana katika Yohana tena, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, kianza kusoma mstari wa kwanza anasema hivi: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa mara ya pili, anasema aliyeza kuzaliwa na Mungu. Tulizaliwa na mama zetu, lakini pia kuzaliwa na Mungu mara ya pili. Ndio hiyo kuzaliwa katika roho, kuzaliwa katika roho. Kuna mambo machache ambayo nataka pia tuone kwamba mtu anapozaliwa mara ya pili au mtu anapozaliwa na Mungu, nini kinatokea maishani mwake, ama inakuwaje, nini kinatendeka tunapozaliwa mara ya pili ama tunapozaliwa na Mungu. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza ambalo linatokea mtu anapozaliwa na Mungu, anasema unapozaliwa na Mungu hutendi dhambi. Mtu anapozaliwa na Mungu hatendi dhambi. Si pia tunajipima eh? Tunapotembea tunaenda tukijipima kwamba sisi tuko wapi. Tumesema kweli tumezaliwa na
Korinto wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Hata imekuwa mtu anapokuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini?
Mapya.
Mapya.
Amen.
Unajua wakati tumezaliwa na mama zetu, tumezaliwa tukakua, tukaendelea kukua. Kila mmoja anajua alikotolewa na Mungu. Wengine uliendelea na mambo fulani, ukaendelea na mambo fulani, lakini anasema unapozaliwa na Mungu unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa kama tuko kanisani, tunamcha Bwana, tunakuja tunamwabudu Bwana, halafu kama yale ya kale bado tunaendelea nayo, maana yake rahisi ni kwamba bado hatujazaliwa mara ya pili. Haleluya. Hatujazaliwa mara ya ngapi jamani? Ya pili. Maana ikiwa tumezaliwa mara ya pili, lazima chemchemi ionekane, badiliko lionekane kwamba nilikuwa natenda dhambi, nilikuwa naishi maisha ya dhambi, ninapozaliwa upya, maana yake kitu kipya kinazaliwa ndani yangu. Ndio maana nasema ya kale yamepita, utendaji wa dhambi wa kale umepita, tazama sasa imekuwa ni kiumbe kipya. Haleluya! Haleluya! Kiumbe kipya, kwamba unaishi maisha mapya, maisha ya kiungu, maisha ambayo ni tofauti na ya zamani. Oh, haleluya! Ukikuta kwamba uko kanisani alafu maisha unayoishi yale ya zamani, lazima kujihoji. Kujihoji. Haleluya! Lazima kujihoji. Lazima kuna kitu hakiko sawa. Anasema na pamoja tunarudi pale, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Amina.
Amen.
Kwa sababu amezaliwa kutokana na nini jamani? Na Mungu. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. 5:18, waraka wa kwanza 5:18.
Anasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Haleluya. Aliyezaliwa na Mungu hatendi nini jamani? Dhambi. Nipungie kama unanisikia. Sema haleluya. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Nataka tuone hali ya mtu ambaye amezaliwa na Mungu ikoje. Moja ndiyo hiyo. Kama tumezaliwa na Mungu, tumo kanisani, tumezaliwa na Mungu. Kama tunaendelea Aliyezaliwa na Mungu anakuwa na uwezo wa kujilinda nafsi yake. Oh, rapara katara bakuria rianda la bakuri 1:21. Yuda 1:21.
Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 21, Biblia inasema, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele.
Amina.
Amen.
5 pale pale waraka wa kwanza wa Yohana 5:18 B peke yake nasemaje? B peke yake nasemaje?
Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda.
Ujilinda. Aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Petro, waraka wa pili wa Petro 3:17 inasemaje?
Biblia inasema, basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa hao na kosa la hao wahalifu.
Jilindeni nafsi zenu. Msichukuliwe na kosa. Luka 12:15 nasemaje? Luka 12:15.
Luka sura ya 12 mstari wa 15, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe.